Nyingine tena imeandikwa historia isiyo na kishika katika mto wa Ndumbi unaopatikana katika kijiji cha Mkiri, kata ya Liundi, wilayani Nyasa, mkoani Ruvuma. Jana majira ya saa 2:30 usiku, mto huo umeleta pengo lisilosahaulika, kwani licha ya uhaba wa wataalamu kwenye sekta mbalimbali kwenye kata hiyo na kata mama ya Ngumbo, mto huu umemeza mwalimu tegemeo wa masomo ya sayansi Nashon Gershon wa shule ya sekondari Ngumbo, ambaye alisombwa na maji alipokuwa akivuka kutokea Mbamba Bay alikokwenda kwa shughuli za kikazi, pasipo kufahamu kuwa jana ilikuwa siku yake ya mwisho ya uhai wake. Mwalimu huyo akiwa na wenzie walipata ajali hiyo kwa pikipiki yao kuchukuliwa na maji wakipita kwenye mto huo ambapo ulikuwa na mafuriko kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Ruvuma. Maji hayo yalimchukua mwalimu Gershon na kumsukuma takriban kilomita 1 na ndipo mwili wake ulikutwa ukiwa amekufa maji. Yote kwa yote, jamii inasikitika kumpoteza mtumishi huyo ambaye alikuwa tegemeo na kipenzi cha wanafunzi na walimu wa Ngumbo, lakini iwe chachu kwa serikali kutupia jicho eneo la ukanda wa Ziwa Nyasa ambapo lina changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara, mawasiliano na nishati ya umeme. Mwili wa mwalimu huyo unatarajiwa kusafirishwa kuelekea nyumbani kwao mkoani Mara kwa mazishi. Endelea kusubscribe channel yetu Huwa TV. Huwa TV inapenda kutoa pole kwa wale wote waliofikwa na msiba huo.